Kutoka kwa John Wanyama tuelekee kwake Boniface Barasa, ambapo anasema wafugaji katika maeneo kame na haswa maeneo ya kaskazini mwa nchi wametakiwa kuhifadhi maji hasa wakati ambapo mvua imeanza kunyesha ili kufaidika baadaye ukame utakapoingia. Barasa anatufahamisha kwamba ameangazia baadhi ya miradi iliyoanzishwa katika maeneo hayo ili kupunguza uhaba wa maji.
Wafugaji wanaopatikana katika maeneo kame nchini wamekuwa wakizozania vyanzo vya maji kutokana na uhaba wa maji katika maeneo hayo. Mamlaka ya ustawishaji wa eneo la Ewaso Ng'iro ENDA ikiwahimiza wafugaji kuhifadhi maji mvua ya gharika inaponyesha.
The call to addressing water shortage lies with a continuous development of water harvesting structures, because rains do occur, rains do fall in this particular area, maybe not many times, but at least twice a year. If we are able to harvest the water, we will be able to support the community. And this is what ENDA has been doing to solve these water challenges.
ENDA imefanikisha ujenzi wa mabwawa na visima kwa lengo la kuwaondolea dhiki ya uhaba wa maji wakazi.
Chimba water pans mingi na boreholes. Kwa hivyo tungetaka wananchi wazitumie vizuri, iweze kuwasaidia kufuga mifugo yao ipate maji, na zile damu kubwa kubwa nazo wanaweza tumia kwa kulima horticulture kidogo kidogo, wanaweza tumia waweke fish ndani ndio iweze kuwasaidia, kwa sababu diversity ni muhimu sana.
Changamoto nawapa kwa wafugaji, nawaomba mfanye ukulima, at least mtumie maji wakati, sitegemee ufugaji peke yake, at least tutegemee hata ukulima.
In terms of livelihood diversification, people who are ordinarily pastoralists are able to turn to farming, at subsistence level, at community level, at chama level. We've been able to see the community who are previously pastoralists along these water pans, these dams, able to engage in thriving agriculture.
Miradi hiyo ya maji imesaidia kukomesha uhasama na mizozo baina ya jamii za wafugaji inayochochewa na uhaba wa maji.
Ewaso Nyiro North Development Authority imewawezesha kila mahali mpo, tumejenga water pan, tumejenga borehole ili nyinyi muweze kupata maji hapo na muweze kufanya irrigation na muweze kupata maji, mifugo zenu zipate maji. So hamuhitaji kwenda kwa watu wengine ili mchokozane ama mpigane kwa sababu ya kupigania ile kidogo yenye iko.
Takwimu zinaashiria kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wakazi katika sehemu kame nchini wanahangaika kupata maji. Kaunti ya Isiolo, Laikipia na Samburu ni kaunti ambazo zimepewa kipaumbele kwenye mchakato huu ili kuona kuwa tatizo la uhaba wa maji linazikwa kwenye kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.